Lengo la nne la ndoa, ndugu Waislamu wenzangu, hifdhun nasli. Hifdhun nasli ni kulinda kizazi. Mungu kaweka ndoa katika huu ulimwengu ili kizazi cha mwanadamu kilindwe, kilindwe kisiwe kama kizazi cha wanyama. Mwanadamu inabidi wajulikane, hawa ndio watoto wa fulani, huu ndio ukoo wa fulani, hawa ndio akina fulani. Ulinzi wa kizazi kwa sura hiyo haupatikani ila kwenye jambo linaitwa ndoa. Kinyume na kulinda kizazi kwa ndoa, itakuwa wanadamu ni kama wanyama, na ndio maana umeona ni vigumu kukilinda na kukidhibiti kizazi cha wanyama. Kama mtu haamini haya ninayokuambieni, hebu tumtume leo mtu aende akaingie kwenye zizi la mbuzi au zizi la ng'ombe, aende akaingie mtu kwenye zizi la kondoo, au hata wanapofugwa kuku. Ukifika kwenye banda wanalofugwa kuku, alafu tukuulize, hivi humu bandani humu kwa hawa kuku, shemeji ndio nani? Na mjomba ni nani? Mama mkwe ni nani? Hivi kwenye hawa kuku baba mkwe ndo yuko wapi? Hawezi mtu kumjua baba mkwe kwenye kuku, wala kumjua mama mdogo. Na hivyo hivyo kwenye kundi la mbuzi. Hebu ingia kwenye banda la mbuzi au zizi, utaona, unaona mbuzi hawa, huyu ndo shemeji huyu. Huyu wa mbuzi unaona, huyu ndio baba mkwe huyu. Unaona wa mbuzi huyu ndio mjomba. Hauwezi ukapata hicho kitu kwa wanyama kwa sababu kizazi chao hakijalindwa. Hayo hayatakiwi kutokea kwa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ni mtukufu kuliko wanyama. Qala Allahu ta'ala, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila. Aya hii inautangaza utukufu na ubora wa mwanadamu kuliko viumbe wengine wakiwemo hao wanyama. Sasa huyu mtu kwa kuwa ni kitu kitukufu, lazima kizazi chake kilindwe na ipate kujulikana hawa ndio watoto wa fulani, haulai bani fulani, haulai abnau fulani, hadhihi usratul fulani, wa hakadha. Kizazi cha mwanadamu kilindwe. Ndugu Waislamu na ndugu watazamaji mnaonitazama, bila ndoa kizazi cha mtu hakijalindwa na watu watageuka kuwa kama wanyama. Na nyie mnajua kuna watu wamegeuza jambo la uzinzi kama maji ya kunywa. Kwa hiyo utamuona mtu Dar es Salaam hapa Mbagala ana watoto wawili, ukienda zako Mwenge ana mtoto mmoja, pengine ni mfanyakazi huyo, anasafiri safiri, na hasa madereva wa malori, mtaniswame, huu ni mfano tu. Utasikia Chalinze ana mwanamke, ana mtoto mmoja. Haya, ukifika zako mpaka pale Mdaula ana mtoto mmoja na nusu, sijui nusu mtoto ndo anakuwaje. Ukitoka ukafika mpaka Dumila ana mtoto, yaani kutoka hapa mpaka Dodoma ana vitoto havina hisabu. Hichi kizazi hakijalindwa. Utaratibu huu kizazi cha mwanadamu kitukufu hakijapata ulinzi wake, na utakuja kuona kwa nini hakijapata ulinzi. Huyu baba aliyewazaa hawa watoto kama mnyama hatorithiana yeye na watoto wake hawa. Hata wakatokea baadhi ya watoto ni matajiri vipi, haramu kwenda kuwarithi, na wale watoto haramu kumrithi yeye, kwa sababu kizazi hakijalindwa. Lakini pia wakiwa ni wakike, haramu kwenda kuwaozesha kwa kuwa kizazi hakijalindwa. Kama sio hivyo, watoto hawa wanaokwenda anawazaa kila mahala, kwa kuwa anazaa kama wanyama, kuna hatari wakaja kuoana wao kwa wao, kwa sababu kuna hatari tena wakawa hata hawajuani. Hawajuani. Mtoto aliyemzaa Shinyanga hajuani na mtoto aliyemzaa Zanzibar. Mtoto aliyokwenda kumzaa Songea hafahamiani na mtoto aliyemzaa Kilwa. Mtoto aliyemzaa Dar es Salaam hajuani na mtoto aliyemzaa Chunya. Hatari nyingine ni kwamba hawa watoto hawa watakuja kuoana hawa, na sasa hapa watakuwa kama wanyama. Mungu hataki wanadamu waende hivyo, badala yake kaiweka ndoa ili familia zijulikane, hawa baba yao fulani, watoto hawa kizazi cha fulani, ukoo huu ni ukoo wa fulani. Lengo namba 4 la ndoa, hifdhun nasli, ni kukilinda kizazi.